Ibana Juma Lokole bwana ameweza kuwaumbua wale wote ambao waliokuwa wakisema maneno mengi sana juu ya mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Hii ni baada tu ya siku kadhaa kupita wimbo wa Msumari kuweza kutoka, mambo yakawa mengi, watu wakaanzisha mjadala ya kwamba Diamond kuna kitu kinachoendelea kati yake yeye na Video Vixen ambaye amemtumia kwenye video yake ya Msumari. Tukumbuke siku za miaka ya nyuma, Video Vixen yule yule aliweza kutumika na Diamond Platnumz kwenye wimbo wa Yatapita. Once again kwenye wimbo wa Msumari Diamond ameweza kumrudia, na hii ilikuwa ni kwa mara ya kwanza Diamond kurudia Video Vixen. Sasa mambo yakawa mengi sana ya kwamba Diamond Platnumz pamoja na yule Video Vixen kuna kitu kinachoendelea cha siri, wameanzisha mahusiano ambayo Zuchu hajatambua paka muda huu. Sasa kitu kilichokuwa kinachoendelea jana, tunakumbuka kulikuwa na shughuli ya msanii Juma Jux. Tunafahamu Juma Jux sasa hivi yupo kwenye kilele cha furaha sana kutokana na kupata mtoto pamoja na mke wake Priscilla. Na jana kulikuwa kuna shughuli ambayo ilikuwa inamhusu mtoto wao huyo, na miongoni mwa maselebreti wakubwa walioenda pale, basi kapu kubwa kutokea hapa Tanzania Diamond Platnumz pamoja na Zuchu waliweza kufika pale. Hebana, sasa kitu ambacho kilichokuwa kinachoendelea pale ni Zuchu kuonesha waandishi wa habari ya kwamba nyinyi semeni, mimi bado niko na Diamond, tupo sana. Ni baada ya ukaribu ule wa Zuchu kuamua kumkatikia mauno feni uno la sogojo mume wake, bosi wake ama mpenzi wake Diamond Platnumz mbele ya macho ya waandishi wa habari, lakini mbele ya kamera za mapapalazi kutoka hapa Tanzania. Sasa hichi alichoweza kukifanya Zuchu ni kama jibu kwa wale wote ambao waliokuwa wakisema vibaya kwamba Zuchu mapenzi yake yapo katika hali ngumu baada ya Video Vixen yule kuonekana kuwa na ukaribu na Diamond Platnumz. Sasa watu wakasema ya kwamba Diamond ameanzisha mahusiano ya silisili kati yake yeye na yule Video Vixen, na Zuchu aliweza kujibu kupitia peji yake ya IG, nikimaanisha Instagram, kwa kile kitu ambacho kiliweza kuongelewa. Yeye alidai ya kwamba Diamond yupo kazini, akimaliza kazi yake basi usiku watakuwa pamoja, wala hana shaka na kile ambacho kilichokuwa kinachoendelea. You feel me? Yeah. Okay, hapa kwenye upande wa comment unaweza kuweka comment yako kuhusiana na hichi ambacho kimeonekana kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Ni kipi wewe unachokiona? Penzi bado lipo lipo sana ama ni kutudanganya? Kuna kitu cha siri ambacho kinachozidi kufanyika ndani ya mahusiano yao? Dramatical ziko nyingi. Okay, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online kuhakikisha unapata zile taarifa zote za kiburudani. Mpaka pale baadaye, Comedy Mswati. Bye bye.